Rasmi Daktari Hamisi Magusa, mkuu wa idara ya Kiswahili wa elimu jamii na sanaa, Bi Doreen Mwangi, mlezi wa Kiswahili, bila shaka bila kuwasahau wanafunzi wenzangu, mjihisi nyumbani siku hii ya Kiswahili chuoni hapa, ambayo ni hafla ya kongamano la Kiswahili. Dakika si moja atakuwa na mwananga mwasilishaji wa kwanza Sam Mong'are, tafadhali karibu.
Nafahamika kama Mong'are Samson, naenda kuwakilisha kazi ya historia ya chama cha Kiswahili hapa chuoni Zetech, na ni kazi ambayo imeweza kuandaliwa na Bildad Okoyo Monari na pamoja akiwa ni mwenzake Frederick Mfisa Wafula. Kwa hivyo nawakaribisheni nyote, wakubwa wangu shikamoo, na wenzangu, wanafunzi wenzangu, hamjambo.
Tujambo.
Karibuni napoenda kuwasilisha kazi ya historia ya chama. Kwa hivyo nakaribisheni muweze kupokea habari jinsi ilivyo na tuweze kuendelea vizuri. Kwa hivyo historia ya chama inaakisiwa kwanza mwaka wake ni wa 2019, 2019, kabla ya ujio wa Uviko 19, ambapo chama kiliweza kuzinduliwa rasmi baada ya changamoto mbalimbali. Kwa hivyo chama kiliweza kuendelea kuanzishwa hapo awali. Kwa hivyo mwaka wa 2019 baada ya COVID-19 kuweza kufika nchini Kenya, samahani, 2019 baada ya Uviko 19 kuweza kufika nchini Kenya, chama wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao walikuwepo wakati huo waliweza kuwa na hisia kwamba chama kingeanza, ili kwa sababu ya Uviko 19 hawakuweza kuendelea na fikra au maandalizi yao. Kisha aliyekuwa mhadhiri ambaye alikuwa anawafunza wanafunzi hao alikuwa ni Bwana Henry Ndindi ambaye alikuwa anawafunza wanafunzi hao akiwa mwaka wa kwanza. Kisha baadaye mwaka wa 2020 tukaweza kuingia wanafunzi wa mwaka wa kwanza ambao ilikuwa ni kuna semester mbalimbali ambazo tuna wanafunzi wanaingia chuoni. Kwa hivyo kulikuwa na wanafunzi wa mwaka wa 2020. Kisha baadaye tukaweza kuingia baadaye, na hizo juhudi za kuweza kuzindua chama zilikuwepo. Hivyo baada ya mwaka 2020 kuweza kuisha, tulikutana baada ya wale wanafunzi ambao waliweza kwenda nyumbani kwa ajili ya mapumziko kwa sababu ya Uviko 19. Walipoweza kurudi, tukiwa pamoja na Daktari Ayub Mkwana, tuliweza kuanza chama kwa pamoja baada ya kuweza kukutana. Kwa hivyo tukaweza kuweka mikakati hapa na pale. Kisha shida ambazo chama kiliweza kupitia, baadhi ya shida ambazo chama kiliweza kupitia ama tulizozipitia ilikuwa ya kwanza, ukosefu wa katiba elekezi. Shida nyingine ilikuwa, changamoto nyingine ya pili ilikuwa ukosefu wa wanachama, pale ambapo unapata kwamba ni vigumu wanafunzi kuweza kuja pamoja wanaposikia kwamba kuna chama ambacho kinaweza kimeanzishwa. Namna ya uteuzi wa wanachama, pale ambapo unapata mwanafunzi anakuja siku ya kwanza, kisha baadaye hizi fanya nini, hizi hudhuria mikutano. Changamoto nyingine ilikuwa katika uteuzi wa viongozi wa chama ambao walikuwa na maono mbalimbali ya kuweza kukiendeleza chama katika na shughuli zake zote, hafla zote. Kisha uzinduzi wa chama, chama kiliweza kuzinduliwa rasmi ama kuweza kujikita ama kuweza kukubaliwa na chuo cha Zetech hapo mwaka wa 2021. Samahani. Kwa hivyo mwaka wa 2021 ndipo chama kiliweza kujisajili rasmi chini ya mwavuli wa CHAWAKAMA Kenya baada ya mipango awali ya mwaka. Chama kilikuwa kiweze kuleta manufaa mbalimbali ya kuweza kutuunganisha sisi wanafunzi wa Kiswahili na hata wanafunzi wengine katika harakati za kuweza kukienzi Kiswahili chuoni, ndipo sasa kiweza kupewa chama cha Kiswahili Zetech. Kwa hivyo hilo jina liliweza kuzinduliwa wakati huo. Kisha tuliweza kuona wadhiri mbalimbali. Mwadhiri wa kwanza aliyekuwa mwadhiri wa chama alikuwa ni Bwana Henry Ndindi ambaye alikuwa mlezi wa chama. Kisha baadaye tulikuwa na Bwana Nicholas Makanji ambaye ni mlezi wa chama kwa sasa. Kisha Dr. Ayub amekuwa akiweza kuwa pamoja na wadhiri pale ambapo na pale katika chama chetu.
Kisha lengo la chama CHAKIZE kilianzishwa kwa malengo mbalimbali, kisha kuwa na mashiko ya Kiswahili chuoni na nje ya chuo. Mbali na hayo, chama kilinuiwa kuweka mipango mahususi na kuhakikisha kuwa Kiswahili kinazidi kupata mashiko kote ndani ya chuo na nje ya chuo. Kwa hivyo, kando na yale matarajio mbalimbali, wanafunzi waliweza, chama kimeweza kuwa na malengo mbalimbali. Lengo la kwanza ni sanaa ya uigizaji na utunzi wa mashairi, pale ambapo wanafunzi wanakuja katika chama wanaweza kuwasilisha mashairi yao na kuweza kuandika hata vitabu vya mashairi. Lengo la pili ni kuwa kuchangia masuala ibuka nchini kwa kutumia lugha ya Kiswahili katika mijadala mbalimbali ambayo huwa tunakuwa nayo katika mikutano yetu. Lengo la tatu lilikuwa ni kuchapikia mashindano na ya uandishi na hadithi. Lengo lingine lilikuwa kushiriki katika makongamano ya Kiswahili ambayo nitaweza kuzungumzia baadaye. Kisha sehemu nyingine ilikuwa ni katika sehemu ya kongamano. Kongamano la kwanza lilikuwa kule Chuo Kikuu cha Laikipia, pale ambapo kiliweza kufanyika katika ukumbi unaojulikana kama Vision 2030 chuoni Laikipia, ambapo wanafunzi saba waliweza kuhudhuria. Mwanafunzi wa kwanza akiwa ni Bildad Okoyo, wa pili Samson Otiso, Linda Chinabei, Frederick Ubisa, Nelvin Mwendwa, Yvonne na Namtai. Kisha kongamano la pili ambalo tumeweza kwenda kama chama cha CHAKIZE ni kongamano ambalo liliweza kufanyika kule Chuo Kikuu cha Moi kwa chumba ambacho kina ama ukumbi ambao unafahamika kama Student Center, na wanafunzi wawili waliweza kutuwakilisha chama cha CHAKIZE ambao walikuwa ni Bildad Okoyo pamoja na Samson Otiso. Kisha waliweza kufanya mawasilisho pale ambapo yaliweza kunakiliwa kuwekwa katika ripoti mbalimbali za CHAWAKAMA na CHAKIZE haswa. Kisha matunda ya chama ni kujisajili chini ya mwavuli wa CHAWAKAMA, kujisajili kama chama chini ya uongozi wa Chuo Kikuu cha Zetech, kuhudhuria makongamano ya Kiswahili katika vyuo husika nchini Kenya, kuhamasisha matumizi ya Kiswahili chuoni Zetech, kisha kuwavutia wanachama wengi nje ya uwanja wa Kiswahili ikiwemo wanafunzi wa Kiswahili, wanahabari, somo la biashara na wale wa somo la Kiingereza. Kisha chama kimeweza kuwa na changamoto mbalimbali, haswa uchache wa wanachama, katiba elekezi kuweza kuwa tatizo mara ya kwanza, kisha baadaye ikaweza changamoto katika uteuzi wa wanachama, wanachama kutoweza kuhudhuria vikao maalum vya chama, uteuzi wa siku za mikutano ikiwemo ilikuwepo na shida pia uongozi wa chama katika kutekeleza majukumu yake. Kisha tumeweza kuwa na viongozi mbalimbali, mwenyekiti ambaye alikuwa ni Absalom Onyimba wa sasa, tulikuwa na Peter akisaidiwa na msaidizi wake Sharon Wanjiku, kulikuwa na mwenyekiti ambaye Samson Otiso pale na Bildad Okuoyo. Kisha manaibu wa viongozi kuna Lilian Oseta, kuna Msili Joseph, Samson Otiso, mweka hazina akiwemo Emmanuel Kaka, akiwemo Absalom Onyimbo, Daisy Maina, Nelvin Mwendwa, Katibu Alan Chebwire, Sheila John, Foeba Anyango, Msili na baadhi ya viongozi ambao tumeweza kuwa nao. Kisha siku ya mikutano ikiwemo ni siku ya Jumatano pale ambapo tunaanza mikutano yetu saa 10 hadi saa 11 jioni. Kisha mwisho ningependa kuweza kupeana pongezi zangu kwa mudiri wa Chuo Kikuu cha Zetech kwa kutupa nafasi ya kuweza kukianzisha chama cha Kiswahili chuoni. Pia tunampongeza kwa kuweza kuwa na imani kwetu kuweza kuendeleza shughuli zote za chama. Kisha tunawapongeza wadhiri wetu ambaye ni Bwana Nicholas Makanji ambaye ni mlezi wa chama kwa sasa, Bwana Henry Ndindi ambaye alikuwa mlezi wa chama hapo awali na Dr. Ayub Mkwana ambaye ameweza kushikilia chama katika maelekezi mbalimbali. Tatu, ningependa kuweza kuwashukuru wadau wote ambao wamejitokeza katika kiendeleza chama, haswa wanafunzi wote wa chuo chetu cha Zetech katika harakati zote. Kisha tunawashukuru wote ambao ni si wanafunzi wa lugha ya Kiswahili ambao walijiunga na chama na kujitolea ili kukiendeleza chama. Kisha tunawashukuru viongozi watangulizi kwa jitihada zao za kuweza kuanzisha chama. Kisha kuna baadhi ya picha ambazo tulizokuwa nazo ambazo huenda hazionekani, sijui tatizo lilikuwa.
Hizo ni baadhi ya picha ambazo tumeweza kuzipiga haswa kuweza kuweka katika historia ya chama kwamba chama kilivyoanzishwa. Unaona kwamba niliweza kuongelea sehemu ya Uviko 19 tukiweza kuanzisha chama. Hii ndio baadhi ya picha ambayo tuliweza kupiga. Kisha kuna wanafunzi ambao waliweza kuhudhuria makongamano mbalimbali, waliweza kupewa vyeti vyao pale, na kisha wanafunzi ambao waliweza kuwasilisha katika makongamano hayo. Kwa hivyo nawashukuru nyote kwa kuweza kunisikiza na natumai hapo ndio mwisho wa historia ya chama.
Na wa pili kutupatia wasilisho lake ni Emmanuel Kaka, karibu sana.
Wakubwa zangu, wanafunzi wenzangu, hamjambo. Naitwa Emmanuel Kaka. Ningependa kuwasilisha kuhusu uchanganuzi wa riwaya ya Wenye Meno kwa kutumia nadharia ya uhalisia. Sawa. Wenye Meno ni riwaya iliyoandikwa na Said M. Mohamed na kuichapisha mwaka 2018 ndio ikatoka. Wahusika walio kwenye Meno ni pamoja na Halima ambaye ni mhusika mkuu, Wenye Meno ambaye anaitwa Sudi, Madafu nani Mustafa ambaye ni muuza madafu na Mzee Busara. Mihimili niliyotumia kwa kuangalia kazi ni pamoja na ushabihi ukweli. Ushabihi ukweli inazungumzia jinsi, yani kisa chako unachoenda kukishughulikia ni cha ukweli. Kwa mfano, huwezi jifungua mtoto na baada ya miaka miwili akaoa, hiyo haiwezekani. Pia kuna muhimili wa ujarabati ambao unazungumzia ya kwamba matukio unayoenda kuongelea, je, unaweza kuyathibitisha? Naam. Sasa kwenye nani kuhusu nadharia uhalisia, tunaongelea jinsi gani fasihi ni kioo cha jamii. Matukio ambayo yanapatikana katika fasihi, je, yanaweza dhihirika na kuonekana katika maisha ambayo tunaishi sasa hivi? Niliangalia nani, alama yangu ya kwanza ilikuwa kuhusu Halima. Tunapoanza nani riwaya, Halima nani Shaida alikuwa na Halima. Lakini nani Shaida alikuwa ni mtu mwenye majonzi sana. Ni mtu anapenda kusononeka na alipenda kulia sana. Halima alipojaribu kumuuliza kuhusu mbona analia, hakuweza kumwambia, ilikuwa ni siri yake. Hali kama hii Hujitokeza sana katika kwa nini wapo hivyo, hawezi kuambia, wanakuficha. Wanakuficha. Alafu pia niliona pia nani katika maudhui ya anasa na uozo katika jamii tunamwona mwenye meno anapoenda katika mkahawa na anawapata Halima na Shahida wakiwa wameketi wakijistarehesha. Yeye anaamua kuwalipia kwa sababu ana pesa nyingi, anaamua kuwalipia. Kitendo hiki kinamhuzunisha sana Halima. Wanaishia kutoka kabla hawajamaliza vinywaji vyao. Katika uhalisia, kwa mfano weekend sana sana utapata wapo watu ambao wanaenda katika maeneo ya kujiburudisha, kama kwa mfano Kamakis, unaweza enda kunywa sharubati yako, kuchoma nyama. Katika uhalisia inaonekana. Katika unyanyasaji wenye nani Sudi ambaye ni mwenye meno anajaribu ana si Sudi, wenye meno wanajaribu kuwanyang'anya watu mashamba yao kwa nguvu, kwa sababu wana pesa, wananyang'anya na hao watu hakuna kitu ambacho wanaweza fanya kwa sababu wana.